Bwana, mimi naitwa Maila David Kalilo aka Manikasu na ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini nawakilisha watu wa Musoma Vijijini.
Ndio, hebu tuambie, leo ni tarehe 24 ambayo siku ambayo ilikuwa imeahidiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba wanafanya maandamano.
Naam,
Hali ikoje kwa hapo Dar es Salaam?
kwa kweli watu wamepata hamasa kubwa na kutokana na jinsi ambavyo viongozi wetu wa kitaifa walikuwa wametengeneza route fulani. Kuna ruti ya Buguruni ambayo kiongozi wake ni Mheshimiwa Mbowe na mimi niko kwenye ruti ya Buguruni, na kuna ruti ya Mbezi Mwisho ambaye anaongoza hayo maandamano ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa kiujumla watu ni wengi sana. Tumeanza maandamano saa 3:30 mpaka sasa hivi tunaendelea na maandamano. Tumeshatoka Buguruni, sasa hivi tuko Kagera, tunaelekea ofisi za Umoja wa Mataifa kuwasilisha hoja zetu na malengo ya maandamano.
Ndio, lakini vipi hali ya amani na utulivu?
Na amani ya utulivu ni ya kutosha, kuna amani ya kutosha na watu tunaandamana kwa utulivu, na ajenda zetu ni mfumuko wa bei, ugumu wa maisha na miswada mitatu iliyowasilishwa bungeni na serikali ya mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Hakuna reforms ya aina yoyote. Tumefanya reconciliation na serikali ya Chama cha Mapinduzi, tukaazimia kwa pamoja, tukakubaliana kwa pamoja, Rais Samia na serikali yake, kwamba lazima tufanye mabadiliko ya kikatiba, tupate tume huru ya uchaguzi, ila kila mmoja atakayeshinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika 2024 na 2025, kila mmoja atakayegombea achaguliwe na wananchi na apite kwa haki na upendo. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imekataa. Tumeona mapendekezo ya miswada iliyopeleka bungeni, hakuna reforms ya aina yoyote. Kwa hiyo tunahitaji ile miswada mitatu iondolewe bungeni, tuingie kwenye mchakato wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Lakini serikali ya Rais Samia iondokane na matumizi ya anasa, ipunguze mfumuko wa bei ili wananchi waweze kuishi kwa amani.
Wewe unafikiri kwamba ni rahisi sana katiba mpya kukubalika, ubadilishaji wa katiba mpya?
Itakubali. Pia watu ni sauti ya Mungu. Ninaamini kutokana na hii shinikizo, na leo ni mwanzo tu wa maandamano. Haya maandamano hayana kikomo, ni ya kila siku. Baada ya kufikisha ujumbe wetu kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa, tutasikiliza na tutapata mwongozo kutoka kwa viongozi wetu kwamba siku nyingine ya maandamano ni lini. Tutaandamana mpaka hoja zetu zisikilizwe na utekelezaji ufanyike.
Je, mwitikio wa wananchi katika maandamano hayo ukoje mpaka sasa?
Mwitikio ni mkubwa sana, haijawahi kutokea katika nchi yetu kupata maandamano kama siku ya leo.